Tunaungana tena na Owen, Chris Pratt na Claire, pia Bryce Dallas Howard. Hawa wanakuletea Jurassic World Fallen Kingdom. Hii Fallen Kingdom ni mwendelezo wa mabadiliko ya Jurassic World ya mwaka 2015, lakini sasa hivi hii ni Jurassic World wameipa jina kama Fallen Kingdom, huku tukikumbuka ile ilikuwa Jurassic Park. Ni wakati ambao mlipuko wa volkano katika kisiwa ambapo inaripotiwa kwamba kuna viumbe kama dinosaur. Viumbe hawa wa zamani wanaishi hapo. Viumbe hawa wamekuwa wakihifadhiwa hapo katika maeneo, japokuwa maeneo ni hatari. Wanasayansi wanajaribu kwenda kutembelea maeneo hayo waweze kujua jinsi gani viumbe hao wanaishi, wana survive maeneo ya pale, ili lengo ikiwa inaweza kuwapima DNA. Basi wanafanikisha kuwakamata, japokuwa hali ya pale ilikuwa ni hatari sana, ambapo director J.A. Bayona alifanya kazi nzuri sana katika kutengeneza picha hiyo, ambapo tukiangalia issue ya CGI effect zote zimehusika pale, na maeneo ya pale ni fiction, yani sio ya ukweli kwa dunia sasa hivi, kwa sababu viumbe hao hawapo in short. Kwa hivyo ukijaribu kucheki movie hiyo, ni moja kati ya movie ambazo zinaweza ikaturudisha nyuma kabisa kwa miaka ya zamani kabisa. Kwa mfano ukijaribu kuangalia Jurassic Park ni moja kati ya picha nzuri pia ambayo imetengenezwa tena kwa mfumo huo huo. Hivyo basi picha hii ya Jurassic World Fallen Kingdom ni moja kati ya picha nzuri kwa wale wapenzi wa movies za zamani zamani zenye mazingira ambayo ni fiction, mazingira ambayo sio reality of life, yale ambayo yanakuwa yametengenezwa kwa ajili ya kutengeneza maudhui fulani ambayo yanaonyesha aidha ni zamani sana zilizopita. Movie hii ni moja kati ya movie nzuri sana.